Tumeonyesha uzalendo wa nchi yetu kwenye kuiunga mkono timu yetu, uwanja uende kujaa na watu washangilie. Kwa ombi langu la kwanza kwa mashabiki ambao Mwenyezi Mungu anatuamsha salama siku ya kesho, jamani, ni jambo la nchi, na tumekuwa tukirudia mara kwa mara kuwaambia kwamba kumfunga Uganda siku ya Jumanne kama ilivyokuwa kwenye mchezo wa kwanza hakumuhitaji Simon Msuva peke yake. Ile mechi ya juzi dua zetu zilikuwa na mchango mkubwa sana kwa wachezaji wetu, lakini kwenye mchezo huu wa siku ya kesho tunatakiwa tufike kwa wingi Benjamin Mkapa.
Hayo yamesemwa na msemaji wa timu ya wananchi Yanga Ali Kamwe katika kampeni ya kuhamasisha mashabiki wa timu zote za Tanzania kuungana kwa pamoja bila kujali tofauti zao wanapokuwa kwenye Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Kesho ni sikukuu ya Watanzania kimpira, ni siku ambayo wote tunatakiwa tufike Benjamin Mkapa tukaishangilie timu yetu, na inshallah tukifika wengi tukiombea dua timu yetu tutapata matokeo mazuri inshallah.
Kampeni hiyo imewaunganisha wasemaji wa vilabu pendwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC wakiwemo Ahmed Ali wa Simba na Hashimu Ibwe wa Azam FC. Upande mwingine, kocha wa timu ya Simba Robertinho amesema timu yake inafanya maandalizi ya muda wote ili kuhakikisha kuwa wanajikita kwenye ushindani wa kufika hatua ya fainali na kuchukua ubingwa wa kombe la klabu bingwa barani Afrika.
But we cannot stop now. We continue to repeat the same program every game, every opponent. We need to prepare a new program, a new strategy. It's very, very, very positive. Last games, the three last games, our team play well and win, scoring too much goals. It's very, very important because step by step we change our mentality.
Naye mchezaji wa timu hiyo Shomari Kapombe amesema kuwa wanajiandaa vya kutosha kuhakikisha kuwa wanaiwakilisha vyema nchi ya Tanzania katika mashindano hayo.
Maandalizi yameanza vizuri na imani yataendelea vizuri kwa sababu mwalimu ameeleza nia na madhumuni katika mchezo huu. Sisi kama wachezaji tunachukulia mchezo huu ni muhimu zaidi kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kutupa mwanga mzuri kuelekea katika mchezo wa robo finali. Kwa hiyo tutauchukulia ni mchezo wa muhimu na tunaenda kucheza mchezo huu kama michezo mingine. Kwa hiyo na imani kwamba sisi kama wachezaji tunaendelea kujiandaa vizuri kwa ajili ya kuelekea katika mchezo huu.
Kwa habari za michezo kutoka Dar es Salaam, Mohamed Sukuzi, ZBC.